Matatizo, matatizo, matatizo,
Kangambe, kangambe, kangambe koyo manga lugome, nakutuma wewe dawa ukanifanyie kazi yangu haraka sana. Mizimu yote unisaidie, yule mtu afanikiwe. Hiyo nikwambie, hii dawa ndio mwisho wa matatizo. Ukaifanyie kazi kama nilivyokuelekeza, ukaiweke pale mlangoni, akipita aipite. Umesikia?
Nimekusikia bibi.
Aikanyage, tuseme aikanyage, hivi unanielewa?
Nimekuelewa bibi, mimi nakukubali wewe.
Haya, haya,
Haunaga baya, hujawahi kuniharibiaga.
haya,
Nakupa matokeo. Mimi nakukubali wewe, haunaga kazi mbovu.
sawa.
Haya, nitakuja kukupa matokeo.
Haya.
Mali walizoacha baba na mama, jamani noma, ndugu wanagombana eh. Tena kwa mganga wanalogana, wanauana, jamani noma eh.
Wifi. Wifi. Wifi.
Wifi, vipi tena wifi yangu? Mbona hivyo unaumwa? Nini wifi? Uchungu? Pole wifi yangu, Mungu wangu. Basi taratibu taratibu wifi, basi nyanyuka, nyanyuka kidogo wifi yangu. Nyanyuka. Taratibu. Taratibu. Pole, jitahidi, jitahidi kidogo. Jitahidi wifi yangu, jitahidi. Pole. Ngoja kwanza tumpigie kaka simu. Jitahidi wifi yangu, Mungu atakusaidia. Halo. Halo kaka. Fanya haraka. Huku wifi anaumwa uchungu, njoo na hiyo pikipiki kwako basi kaka yangu. Haya kaka, sasa hivi. Haya. Basi basi basi. Basi. Pole pole pole. Pole.
Matatizo, matatizo.
Mungu atakusaidia wifi, pole. Pole. Pole pole wifi, ndio ukubwa huo, pole. Pole wifi yangu. Mungu atakusaidia pole.
Habari zenu? Yule mgonjwa mjamzito ni wa nani? Kwetu. Au kwenu? Okay. Nahitaji vifaa.
Mimi naona kaka tumeviacha pale pale.
Kwa hiyo niende.
Nenda haraka haraka kakangu, wahi. Wahi kaka, wahi. Wahi kaka, wahi. Fanya haraka kakangu.
Mali walizoacha baba na mama, jamani noma, ndugu wanagombana eh. Tena kwa mganga wanalogana, wanauana, jamani noma eh. Mali walizoacha baba na mama, jamani noma eh, ndugu wanagombana tena kwa mganga wanarogana, miksa wanauana eh, jamani noma. Kaka kapoteza dira ya maisha, dada namveresha, yani kila siku eh. Cheki mtoto naye anahangaika, shangaza na mnyanyasa, yani kila siku eh.
Ulisema wewe nani yake?
Mimi ni wifi yake.
Ah, wifi yake. Sawa. Yule aliondoka bado hajarudi, sio?
Ni kweli, ambaye ni mumewe.
Okay. Sawa. Sasa unajua kwa nini nimekuita? Nilivyoenda kule ulini nilikuta hali yake si nzuri sana, na tukajitahidi kadri ya uwezo wetu, amejifungua salama.
Asante Mungu.
Amejifungua mtoto wa kiume.
Wow. Asante Mungu.
Lakini kuna changamoto kidogo imejitokeza.
Wakati anajifungua mtoto ametoka salama, lakini ndio ilitokea kumpoteza mama.
Amefariki wifi yangu.
Nisikilize kidogo basi. Hii inatokea mara nyingi sana, na ndio maana sisi huwa tunashauri watu. Sawa, mama akishafika muda wa kujifungua atembee na vifaa vyake. So jitahidi kuongea na mume wake ili mpate kuchukua mwili kwenda kuhifadhi.
Sikia nikwambie dokta. Mume wake alivyoenda kufuata vifaa bado hajarudi. Ngoja kwanza nikamtaarifu. Nikamwambie kwanza, nikampigie simu maana yupo njiani.
Sawa?
Yani kila siku matatizo, yani kila siku matatizo, yani matatizo, matatizo, yani kila siku matatizo, jamani matatizo.
Halo kaka.
Eh.
Changamka kaka yangu, yani huku kuna matatizo kaka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kajifungua, tumempata mtoto. Lakini pole sana kaka yangu kwa changamoto.
Eh?
Ndio hivyo, Mwenyezi Mungu kampenda zaidi wifi yangu kamchukua, ila mtoto yupo. Wifi kitu gani naye ndio huko? Wifi huyo.
Alo mamene kijua ndo ndugu yake kwenye shida na raha, basi watakuwa wote. Kumbe ndo adui mkubwa kwenye maisha yake. Alo mamene kijua ndo ndugu yake, kumbe ndo adui mkubwa kwenye maisha yake. Jamani anamuua ila baki peke yake.
Matatizo.